Mambo, naitwa Onesmo EduTalk TZ. Nina ujumbe kidogo hapa kwa NETO, ile kundi la walimu ambao wameporwa ajira zao toka mwaka 2016 mpaka mwaka 2023 na kutelekezwa mtaani kwa maelfu. Ujumbe wangu mdogo ni huu. Mna mgogoro na serikali. Mmetangaza vita ya wazi na serikali. Kuweni tayari kupambana. Sawa, eh? Haitakuwa nyepesi, lakini kuweni tayari kupambana. Mnapambana kwa ajili ya maisha yenu, mnapigania haki yenu ya msingi kabisa, haki ya kuajiriwa, na mnapigania future ya taifa letu. Sasa hivi tuna mamilioni ya watoto wa Tanzania maskini ambao wametelekezwa kwenye mabanda yanayoitwa shule all over the country, bila kuwa na vitabu vya kutosha, bila kuwa na madawati ya kutosha, bila kuwa na walimu wa kutosha. Tuna ongezeko la wanafunzi karibu milioni 4 wa shule za msingi toka mwaka 2016 mpaka mwaka jana, ambao wamekuwa enrolled, wamedahiliwa bila walimu wowote wa ziada wa kuwasaidia, wa kuwafundisha. Idadi ya walimu waliokuwepo shule za msingi mwaka 2016, kipindi hicho tukiwa na wanafunzi milioni 8,300,000, ilikuwa 191,000. Lakini sasa hivi tunavyoongea, ambapo idadi ya wanafunzi imefika milioni 11.3, idadi ya walimu ni 176,000. Wameongezeka wanafunzi karibu milioni 4, alafu wamepungua walimu 20,000. Hawa watoto wanafundishwa na nani? Hakuna anayejua. Kwenye shule za sekondari hivyo hivyo. Tulikuwa tuna watoto milioni 1,500,000, sasa hivi tunao watoto milioni 3. Idadi ya walimu walioongezeka ni kama vile hakuna. Shule za sekondari zilikuwa zina walimu 85,000 mwaka 2016, sasa hivi tuna walimu elfu, tulikuwa tuna walimu 87,000 kama sikosei. Sasa hivi tuna walimu elfu tisini, tisini sijui na 96, kama walimu 8,000 tu waliongezeka. Which means tuna kundi kubwa sana la watoto wa Tanzania maskini ambao wametelekezwa tu kwenye hizi shule. Yaani hizi shule zimefikia mali zimegeuka kama vile kambi za daycare za kukusanya tu watoto na kuwaeka huko ili wasio wanazurura mitaani. Matokeo yake ndo kama yale. Kila matokeo form 4 yakitoka, unakuta shule katikati ya jiji la Dar es Salaam, shule kama Diplomasia, wanafunzi 700 wote wanapata division 4 na division 0. Shule kama Mbagala hivyo hivyo na kadhalika. Mimi nadhani hii movement mlioianzisha walimu ambayo mmeporwa ajira zenu ni movement ya ukombozi kwa taifa. Serikali itatumia kila aina ya mabavu kujaribu kuwatia hofu na kuwanyamazisha. Msiogope, mjifunge mkanda, mjue kabisa kwamba that's what you signed up for. Mlipoamua kutoka front na kulisema hili, basi mlifanya maamuzi ya kupambana na dola, na itapambana na nyie kweli kweli. Na njia ya dola ni ile ile siku zote. Takamata viongozi wenu wawili watatu, tawapachika kesi za ovyo ovyo, mara sijui hamjajiandikisha, mara sijui mnataka kuleta vurugu, mara sijui mnataka kuvuruga amani, mara watakuja na kila aina ya sababu, ili mradi tu kuwatia hofu, kuwarudisha nyuma, kuwazuia kupambania haki yenu. Mkiogopa na kurudi nyuma, itakula kwenu mazima. Lakini mkiamua kusimama na kupiga kelele kweli, kuna siku haki yenu itapatikana. Ajira zenu ambazo ni zaidi ya 150,000. Kwa sababu kwa wastani serikali ukijaribu kuangalia pattern ya mwaka 2011, 12, 13, 14 na 15, kila mwaka serikali ilikuwa inaajiri zaidi ya walimu 23,000. Haijaajiri 2016, 17, 17, 18, 18, 19, 20, 21, 21, 22 mpaka 23, which means kuna karibu walimu 150,000 ambao walipaswa kuajiriwa kwa standard tu ya kawaida, lakini hawajaajiriwa. Mna haki ya kudai hizi ajira. Mna haki, mmetumia gharama kubwa sana, sana kwenda vyuoni kusoma. Right? Ni serikali ndio iliyoandaa incentives za kuwapeleka vyuoni. Ni serikali inayopanga sera inayoamua watu waje wasome. Kwa hiyo halikuwa kosa lenu kusomea ualimu. Na mlisoma mkijua wazi kwamba mwajiri mkuu wa walimu ni serikali. Mna haki ya kumhold accountable huyu mwajiri pale anapozuia ajira zenu. Mna haki kabisa kabisa ya msingi. Okay? So, jifunge mkanda kweli kweli. Mimi nashauri namna nzuri zaidi ya kuongeza nguvu kwenye movement yenu na kuipa tija ni kuhakikisha umma wa Watanzania unawaunga mkono. Na umma wa Watanzania umejaa wajinga wengi sana. Sana. Sisemi hivi kwa ubaya wote, ila ni uhalisia uliopo. Umejaa watu wengi ambao hawana taarifa, hawaelewi ni nini kinaendelea kwenye hizi shule, hawaelewi chochote kabisa. Ni wachache sana ambao wanapata hata nafasi tu ya kupita kwenye hizi shule. Ni wachache sana ambao wana uwezo wa kwenda wakajiuliza, mtoto wangu anaendeleaje, maendeleo yake kielimu, kitaaluma yapoje, wapi ana struggle na kadhalika, mazingira ya shule yakoje, yana resources za aina gani, zinamsaidiaje mtoto wangu. Ni watu wachache, ni wazazi wachache sana. Na kwa bahati mbaya hawa wazazi wametengenezewa mentality fulani inayoaminisha kwamba elimu ni kama privilege kwao. Kwa hiyo hawaioni elimu kama haki ya watoto wao. Wanaona kama vile serikali inatoa msaada kwao. Kwa hiyo ni watu wanaohitaji kuelimishwa sana ili waungane na nyinyi kuipigia serikali kelele na kudai ajira zenu zifunguliwe. Kwa hiyo namna nzuri ya kuwaleta hawa wazazi on board ni kuwapa taarifa. Ninashauri ninyi mko zaidi ya 500,000 huko mtaani, mmetapakaa kila mahali. Wakati serikali inapambana kuwanyamazisha, fanyeni movement ya kuzunguka kwenye haya mashule, kupiga picha, kurekodi videos na kila mtakachokiweza, alafu tumeni kwenye mtandao. Hakikisheni umma mkubwa wa Tanzania unapata hii awareness, unakuwa na uelewa wa nini kinachoendelea kwenye hizi shule. Watu wengi sana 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 hawaelewi sana. Siku moja mimi niliona wanafunzi pale Mbagala Sekondari wamefeli kweli kwenye matokeo ya mtihani wa kidato cha 4. Watu wakaanza kulaumu kwamba oh, watoto wa Dar es Salaam sijui hawana tabia nzuri, sijui maadili mabovu, sijui wazazi wafanya nini. Nikajaribu tu kufanya research ndogo sana kuangalia idadi ya walimu waliopo kwenye ile shule. Sawa? Ukilinganisha na idadi ya wanafunzi. Niligundua kwamba shule ile ilikuwa na wanafunzi zaidi ya 4,000, lakini walimu waliokuwepo ni walimu 63 tu. Na wazazi wengi hawaelewi hichi kitu. Nashauri sana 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 sana, kuweni maaskari wa kujitolea kuelimisha umma juu ya hili tatizo. Pigeni picha, rekodini videos, waonyesheni Watanzania hali halisi inayoendelea kwenye hizi shule. Watanzania wakishaona hii hali halisi, wenyewe watajiunga kwenye movement yenu na kuisukuma serikali kurelease hizo ajira. Naamini linawezekana kabisa kufanya. Kama mnaogopa ninyi wenyewe kuposti kwa sababu labda mnahisi polisi watawafuata na kadhalika, tumieni namna yoyote, watumieni wanaharakati tofauti tofauti kwenye mitandao huko. Watumie hizi video, waambie na sasa kuna video nimeipata shule fulani, hebu angalia na hali halisi inayoendelea. Hao watu wataposti na movement itakuwa kubwa na kila mtu atakuwa anajua hali inayoendelea, na kwa pamoja tutashirikiana kupambana kuidai serikali hizi ajira. Hili linawezekana kabisa. Pamoja na hilo, msikubali kuitwa kwenye ofisi za viongozi mkaenda peke yenu. Mkitoka nendeni kwa maelfu yenu. Sawa, ukienda mwenyewe ndugu yangu, umekubali kuingia cha kike. Hawatakukamata pale pale kwenye meeting, lakini watakuwa wamesha kujua wewe ni nani, watakufuatilia kinoma. Good luck, Amandla, tuko pamoja.